Hapo ndio mwanzo unajiunga nasi, karibu katika taarifa zetu siku hii ya Ijumaa. Na siku hii ni kwamba watu 291 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona baada ya kupimwa kwa sampuli 6501 katika muda wa saa 24 zilizopita. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, watu 282 kati ya hao walikuwa Wakenya huku 9 wakiwa raia wa kigeni. Wagonjwa 160 ni jinsia ya kiume huku 131 wakiwa wa kike. Mgonjwa aliyekuwa na umri mdogo zaidi alikuwa miezi 5 huku aliyekuwa mkongwe zaidi akiwa na umri wa miaka 100. Kiwango cha maambukizi sasa ni asilimia 4.5. Kufikia sasa Kenya imekuwa na visa jumla ya 249,725 vya maambukizi kutokana na sampuli milioni 2,562,723. Zote hizo zilipimwa tangu kutangazwa janga hilo. Na katika saa 24 wagonjwa 308 wamepata nafuu na kufanya idadi ya jumla waliopata nafuu kuwa watu 241,828. Idadi ya waliofariki mpaka sasa imeongezeka na kuwa watu 5128 baada ya wagonjwa watano zaidi kufariki kutokana na ugonjwa huo. Kimataifa, zaidi ya watu milioni 233.8 wamepatikana kuwa na ugonjwa huo huku zaidi ya watu milioni 4.78 wakifariki kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins.